Ya, ikitokea WCB wamenihitaji, nafikiri hilo swala linawezekana na kikubwa kabisa ni management yangu niliokuwa nayo sasa, kama itaweza kuelewana na watu wa WCB, kwa sababu sisi wote ni wafanyabiashara. Management yangu inafanya biashara, mimi nafanya biashara, WCB wanafanya biashara. Kwa hiyo watakao watu organize, tunajua tunafanya nini, ili mradi biashara yetu iendelee kufika mbali zaidi. Kwa hiyo mziki hauna ajira, mziki hauna si useme kwamba oh hauwezi ukafanya hivyo. Ah, no bro. WCB amekuita, unaenda unapiga kazi, mnatengeneza mapene, maisha yanaenda kama kawaida. Vijana kazi yao kujikwamua kiuchumi, kutoka hapa kwenda hapa, kutoka hapa kwenda hapa. Kwa hiyo ni kitu kama hicho. This is business bro. So unafanya muziki wa biashara, unafanya kila kitu ambacho unaona sahihi.
Sasa tumeona mabinti wengi wa kibongo wanapenda sana maisha ya mtelezo. Wakishaona kijana fulani ameshaanza kushaini, kama wewe hivi macheni makubwa nini, labda mabinti vipi?
Usumbufu upo, usumbufu upo, usumbufu upo kwa kweli, lakini sija concentrate nao sana kwa sababu unajua mimi najielewa bro, si unajua ile. So mtu anakuja anakujua tu juu juu, alafu unakuta anaanza kukushobokea tu from nowhere.
Yes, action.
China.
Bana, hili swala hili tumeona kabisa kweli, na Jux sio kinyonge kaka, kwa sababu Jux ananyosha kweli kweli, kwa sababu Jux unakuta zile bata anakula na Mchina zile, anafanya mambo mengi sana na Mchina, alafu unajua ile bebe yake ya zamani ambaye ni Vanessa. Vanessa kweli umeisha, sababu Vanessa ana wakati mgumu sana bro, kwa sababu yani unakuta mitandaoni, unakuta mashila wadu, unakuta kila mtu ana concentrate kwa Vanessa kwamba Vanessa kulikoni, kuna habari gani? Kwamba mbona mzigo umekuwa mgumu huku, kamari imekuwa nzito. Lakini sasa Vanessa nakumbuka juzi alikuwa yuko Insta live akawa anazungumza mengi sana, anasikitika sana. Lakini Jux nakumbuka alijaribu kujitetea akasema kwamba oh, mimi na Vanessa dini tofauti, kwamba mimi ni Mwislamu yeye ni Mkristo, kwa hiyo haita nanili. Sasa sijajua kama ni sosi kubwa sana, hatujajua huyo Mchina naye ni dini gani kwa upande mwingine. Sasa sijajua ni mapenzi yao wameamua kufanyiana wenyewe hivyo, lakini da, kwa kweli Vanessa na wakati mgumu sana, ndio maana hata ngoma yake ile ya moyo inaenda kidogo, sababu imekuja wakati ambao ni mwafaka kwa upande wake. Ya, lakini ni ndio hivyo tu, asikate tamaa, maisha ndio yako hivyo. Sana sana ukishaanza kuona msanii kidogo anatoka labda anakuja juu, ana shine nini, bling bling za juu zile nini. Kwa hiyo unakuta wa mabinti wetu wa kibongo hao wanakuwa wanaona kama ndo, yani kama na yeye anaona kama vile ni kama kiki fulani kutembea na huyo mtu, labda kwamba akiwa naye labda ni kiki, au anaweza akaenjoy zaidi kula mabata akafanya mambo mengi sana. Lakini kwa upande wangu mimi binafsi siko hivyo bro, kwa sababu mimi nimeanza from the scratch bro, alafu na maisha yangu. Kwa hiyo siwezi nikaja nikakurupuka na mtu ambaye eti ni binti sijui mitandaoni sijui nini, eti nikaanza kudate naye sijui nini from nowhere bro, hamna. Hizo ni part of kiki bro. Kwa hiyo mimi siko hivyo na maisha yangu nao mimi kama mimi. Kanadiri wako ni boy nakiri, nami sijachoka kusubiri. Yo, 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 it's your boy DAPLUS TZ, ladies gentlemen. Yeah, DAPLUS Classic hapa. Yeah, niko ndani 1 and 2. Yeah, niko na mwanangu. Yeah, kuja kufanya interview hapa. Yeah.